Hospitali hii ya wilaya ya Songea na hususani kwa majengo haya yanayoendelea kujengwa sasa, uongozi wa halmashauri umepokea kiasi cha shilingi milioni 500. Fedha hizi ni kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji la kina mama kama ambavyo mnaliona pale, mafundi wako kazini wanaendelea na kazi, wanapandisha kuta sasa hivi. Lakini jengo linalofuata hapa ni jengo la upasuaji la kina baba. Lakini pia fedha hizi milioni 500 zitajenga nyumba ya kuhifadhia maiti maarufu tunasema ni mochwari, lakini pia na kichomea taka. Ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa kama ambavyo wote tunajionea na nyinyi mnaona ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa na mafundi wako site. Tunatarajia mpaka kufikia tarehe 30 Juni ujenzi huo umekamilika na majengo haya yaanze kutumika na kuweza kutoa huduma kwa wananchi kama ambavyo ni dhamira ya serikali. Na sisi kazi yetu ni kuendelea kusimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba majengo haya yanakamilika kwa ubora unaotakiwa, kwa viwango vinavyotakiwa ili yaweze kutoa huduma inayotarajiwa kwa wananchi. Kwa ujumla, tayari tunayo majengo mengi kama mnavyoona katika hospitali hii. Hizi zote ni jitihada za serikali na majengo haya yamekwisha kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo serikali inaendeleza ili sasa hii iweze kukamilika na kuwa hospitali ya wilaya kamili.
Hospitali yetu tayari imekwisha anza kufanya kazi, wagonjwa wanakuja wanapata matibabu, kina mama wanajifungua. Kilichobaki ni huduma za upasuaji kwa kina mama wenye uzazi pingamizi. Tunasubiri kupata mashine zile za usingizi ili kuwezesha uzazi salama hata wakati wa upasuaji. Kwa mara tutakapopata, wananchi wetu wanaotoka katika tarafa hii yote, tarafa ya Mukuru, lakini na wengine ambao wanatoka tarafa ya Ruvuma ambao wako mbali na Songea mjini, ambao wako mbali na maeneo ya Peramiho ambako kuna hospitali ya rufaa, wote watakuwa wanafika hapa na kupata huduma zote zinazostahili katika ngazi ya hospitali ya wilaya. Tayari tumeshajenga jengo la TB na ukoma limeshakamilika. Kwa kila mara tunaongeza fedha. Sasa tunao mradi wa maji ambao katika miaka ya karibuni tumeujaribisha, unaonekana miundombinu yake imekuwa chakavu. Tumepata fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati na kuwezesha maji hayo yaweze kutoka huko Mpitimbi yaweze kufika hapa katika hospitali yetu. Lakini tunahitaji kuwa na maji ya uhakika hapa, kwa sababu unapoendesha hospitali ya ngazi ya wilaya lakini ambayo pia inafanya shughuli ya upasuaji, lazima kuwe na maji safi na salama, lakini yanayotosheleza. Kwa hiyo tumekwisha chimba kisima kirefu hapa na tutajenga minara ya kuweka matanki ya kutosha kwa ajili ya kutunzia maji ili wakati wote maji yawe yanapatikana bila kukatika. Lakini umeme umekwisha fika, kwa shughuli zote zinaendelea bila shida. Tunavyo vifaa vichache ambavyo tunavisubiri, vikifika basi majengo yote yatafanya kazi kama inavyotakiwa. Vifaa vikikamilika, basi mkurugenzi ataongeza watumishi.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana kutoka hapo mpaka kufika Peramiho na mgonjwa. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametusogezea hospitali hapa, tunashukuru kwa sasa tunatibiwa hapa.
Hospitali hii tuna maombi. Kwanza vyombo vyenyewe vya hospitali vikamilike pamoja na watumishi nao waongezeke, kusudi nini, haya majengo yako mengi, watumishi wako wachache. Kwa hiyo wanapoongeza watumishi, basi naona mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.